Karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, moja kati ya tamthilia bora kabisa ambazo zijawahi kutokea katika nchi hii ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa zaidi nakukumbusha kitu kimoja tu, usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment katika channel yetu pendwa kabisa Swahili Beat pamoja na Dolta TV, ili wa kwanza kupata episode kali kabisa na vigongo vikali kutoka hapa hapa Swahili Beat pamoja na Dolta TV. Utakuwa umefanya jambo la msingi kabisa kutusupport sisi. Lakini pia leo tutakwenda kuchambua tu vile vipande ambavyo mwanadada inaonekana kwamba penzi hili linazidi kumdorora. Yaani mwanakaka ambaye anaitwa Kevin penzi lake linazidi kudorora dhidi ya Tina, lakini penzi linazidi kunawili kwa mwanadada ambaye anaitwa House Girl au mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Loveness tunaona kabisa Loveness ili kombe anaenda kushinda. Kwa sababu gani? Tumeona matukio mengi sana ambayo Kevin akiyafanya kwa mwanadada ambaye anaitwa Loveness, lakini pia tumeona matukio mengi sana ambayo mwanadada Loveness anayafanya kwa Kevin. Kwa hiyo yale matukio nikianza kukwambia wewe pia utakubali kwamba Kevin atakwenda kumuoa mwanadada ambaye anaitwa Loveness, lakini Kevin hataenda kumuoa mwanadada ambaye anaitwa Tina kwa sababu Tina amekuwa ni kikwazo cha mafanikio ya Kevin. Tuliona pale ambapo mwanadada Loveness anafurahi, anacheka, anatabasamu anavyosikiliza mahojiano kati ya mamake Kevin pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Tina. Mama Kevin anamwambia Tina, umetoka wapi? Tina hajibu, anajibu mambo ya kipuzi kabisa. Anasema nimetoka hospitali kwa sababu mama anaumwa malaria. Mama Kevin anamwambia malaria? Kila siku unaumwa malaria unarudi usiku, unatoka asubuhi unarudi usiku. Hospitali gani hiyo mwanangu? Mama Kevin anamuuliza sasa Tina. Tina anasema mama, kwa nini unataka kunichunguza? Nimekwambia mimi naumwa malaria, nashinda hospitali. Hapo tukaona mwanadada ambaye anaitwa Loveness anacheka. Manake kucheka kwake kuna maanisha kwamba kuna kitu anakijua ambacho sisi pia tumefichwa tukifahamu. Lakini mwanadada Loveness hataki kuharibu ndoa kina Kevin, kuonekana vitu ambavyo anavifahamu, akamwambia Kevin. Lakini Kevin kuna matendo ambayo ameona ni mengi sana kwa mwanadada ambaye anaitwa Tina ambaye ni mke wake. Kuna kipindi Tina alichelewa kurudi nyumbani. Baada ya kuchelewa kurudi nyumbani, Tina akaanza kujipaka mavumbi, akaanza kujipaka maudongo. Kumbe Kevin anamuona vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo Kevin ameshaanza kuhisi kabisa kwamba huyu mwanamke sio, lakini huyu mwanamke ana mahusiano mengine kwa sababu vitimbi ambavyo anavifanya kwa Kevin, Kevin anagundua. Na mwisho wa siku Kevin akaenda kulala. Baada ya kulala, mwanadada akaingia kimya kimya. Mwisho wa siku Kevin akasema okay, sawa Tina, kimoyo moyo akasema okay, sawa Tina, sawa Tina, mimi nimekupata, yani wewe akili yako moja, mimi za kwangu tatu. Kwa hiyo akamjua kabisa. Kwa hiyo Kevin anamhesabia tu, anamtafutia sababu tu ya kuweza kumwacha. Na babaki Kevin anajua fika kabisa kwamba Kevin mtoto wake anampenda mwanadada ambaye anaitwa Loveness, sio mwanadada ambaye anaitwa Tina. Lakini kwa sababu yeye ni baba, hawezi akavunja ndoa, hawezi akasema mwanangu, kwa sababu unapitia changamoto basi umwache huyu mwanamke. Kwa hiyo babake Kevin anajua kabisa, ndio maana kuna kipindi babake Kevin anamwambia kwamba mwanangu, muda utaongea, wewe najua unampenda sana Loveness. Ingawa Kevin alisema Loveness namchukulia kama mdogo wangu. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho kitatokea katika episode inayofuata kuhusiana na mapenzi kati ya Kevin pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Lakini pia tunaona matukio mengi ambayo yamekwenda kutokea, kama vile matukio ambayo mwanadada Loveness anaota au anawaza kile kitendo ambacho Kevin alikuwa anamkea. Kuna kipindi Loveness alikuwa anaumwa, Kevin alienda mpaka chumbani kwake akamshika shavu. Kwa hiyo mwanadada alikuwa anawaza yale mapenzi kupetiwa petiwa na Kevin. Lakini pia kuna kipindi aliwaambia aende hospitali, anawaza kila kitu ya yule mwanadada. Kwa hiyo tunajua kabisa kama mtu anakuwaza, anakufikiria, anakupa time ya kukufikiria, basi wewe ana upendo wa kweli na wewe. Lakini pia ameonyesha upendo mkubwa sana na wewe, kwa sababu mtu ambaye unampenda basi utamuwaza, mtu ambaye unampenda utamfikiria pia, lakini mtu ambaye unamchukia hauna hata time naye. Kwa hiyo mwanadada alivyowaza akatabasamu. Tunaona kabisa mwanadada naye saizi ameshindwa kabisa kuvumilia, kukaa kimya dhidi ya mahusiano yake yeye na Kevin, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anaficha ficha, lakini saizi naona imefika too much. Kwa hiyo mwanadada saizi ameamua kufunguka tu, ameamua kufunguka, kuachia moyo wake umpende au umchague yule mtu ambaye anampenda.
Lakini Kevin naye ndio hivyo, amekuwa mzigo, amekuwa mzito sana kuongea, lakini ipo siku tu Kevin yatamshinda na atayamwaga. Na dadake saizi Kevin ataenda kumwambia nini Kevin kuhusiana na wifi yake, kitendo ambacho amekifanya na mwanasheria? Hicho ndio kitakuwa sababu kubwa sana ya bwana Kevin kumwacha mke wake ambaye anaitwa Tina na kuweza kumuoa mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Ingawa mamake hapendi sana Loveness kuolewa, lakini pia ingawa mamake anampenda sana Tina, lakini Kevin kwa sababu ndio mwanaume ataamua tu kuweza kumuoa mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Nini na wewe maoni yako mpenzi mtazamaji wetu wa Swahili Beat na Dota TV kuhusiana na hiki kitu ambacho kitakuwa